Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Wastaafu Halmashauri ya Wilaya Meru, Mwalimu Senyaeli Palanjo, mara baada ya kuzindua rasmi umoja huo uliofanyika katika eneo la Usa River mkoani Arusha. Amesema kuwa lengo kubwa la umoja huo ni kubadilishana uzoefu na kusaidiana katika changamoto mbalimbali za kimaisha na kupeana taarifa za fursa zinazopatikana katika taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za kiserikali.
Tunakutana ili kubadilishana mawazo. Watu wanapostaafu wakishapokea kile kiinua mgongo, ukikiona ni kingi, lakini akitoshelezi kwenye maisha. Kama kuna maswala ambayo ulikuwa hujakamilisha kwenye ujenzi, labda kuna watoto wanasoma, inabidi ujipange vizuri ili kile kiinua mgongo kiweze kusaidia. Lakini tunasaidiana mawazo kuangalia hivi mwenzetu mbona yeye maisha yake mazuri kuliko alivyo staafu. Wengine maisha yanabadilika ghafla, lakini tunasaidiana kufikiri ili tuweze kuona kwamba hawa wa maisha ambayo ni mazuri zaidi walifanya nini, walijipa thamani kwa namna gani. Lakini vizuri tu kuiambia serikali kwamba wajaribu kuwaona wastaafu na walimu waliostaafu waendelee kuwatumia kwa sababu ni hazina. Msemo wetu tunasema walimu wastaafu ni hazina ya taifa. Kwa bado tunaendeleza kusaidia jamii na kuisaidia taifa kuwapa mawazo mbalimbali ya kuendeleza jamii yetu.
Katibu wa umoja huo ambaye pia ni mmiliki wa shule ya sekondari na Urei Golden Soils, Mwalimu Steven Ndosi, amesema ni vyema waajiri wote kujipanga kwa ajili ya kustaafu, huku baadhi ya wadau wa taasisi za fedha akiwemo Baraka Lehole kutoka NMB na Stanislaus Mange kutoka TCB wakieleza fursa zilizopo kwa wastaafu.
Unapoajiriwa, mwajiriwa yeyote, awe ni mwalimu, awe ni daktari, awe ni bwana shamba, siku ya kwanza unapoajiriwa iwe ndio siku ya kwanza ya kujipanga kustaafu. Wakati mwingine mtu anastaafu hajui aende wapi, hajui afanye nini, hajui aanzie wapi. Lakini kama umeshajipanga kuanzia kipindi kile ambacho unafanya kazi, kustaafu ni kubadilisha tu maisha na kutafuta shughuli nyingine ambayo itakuingizia kipato ili usiwe omba omba au ili usiwe tegemezi kwa watoto. Kuna watu wakishastaafu utegemezi wao wote unakuwa ni kwa watoto, wakati watoto nao wana mambo yao. Kwa hiyo tunapokuwa na umoja huu, tunapohamasishana na kufanya shughuli mbalimbali, kwa kweli tunakuwa ni baraka kwa watoto wetu badala ya kuua mizigo kwa watoto wetu.
Mara nyingi sana tunapenda pia kutoa ushauri hasa kwenye elimu ya msingi wa fedha. Usichukue tu pesa alafu ukaenda ukaitumia, baadaye ukaja ukaona mkopo ni mzigo, si ndio jamani? Ehe, tunataka mteja wetu wa NMB aone mkopo ni kitu cha kawaida.
TCB kwa namna ilivyowathamini wastaafu, pamoja na kwamba walikuwa wanapata kiinua mgongo kidogo, ile pensheni wanaopokea kila mwezi, lakini TCB ikawaletea hayo manufaa. Na sio tu hivyo, ikaleta mikopo ambayo ina riba nafuu.
Baadhi ya walimu wastaafu, Mwalimu Aminieli Moshi, Perpetua Ndelilio na Exaudi Kimaro, wamehimiza walimu wastaafu kutobweteka na badala yake kuendelea kufanya kazi kwa bidii.
Kwa hiyo nakupa mwalimu changamoto, usikae tu nyumbani unaamka na ng'ombe unashinda na ng'ombe, no. Toka nje kidogo, jiongeze. Na hii gathering inatusaidia sana. Hapa itapigwa tusti, hapa watu watacheza, watarudia ujana. Kwa hiyo nitaona walimu wangu ambao nimefanya nao kazi muda mrefu, tutapiga tusti hapa, turudie ujana.
Mlichukulie kama vile walimu wana thamani kuliko kitu chochote, lakini kweli tumedharaulika. La pili, jamani, tumestaafu, tusibweteke. Usikae kwenye TV kutwa. Hebu fanya kazi itakayokufanya utoe jasho kila siku. Jitahidi tu, fanya kazi itakayo kutoa jasho kila siku. Kina baba na akina mama, pikipiki zinawazeesha.
Usiruhusu changamoto nyingi ambazo huna majibu nazo zitakupa stress. Jiachie mwenyewe, Ruhusu stress katika moyo wako, katika kichwa chako, utaondoka mapema. Jiachie, na moja njia ya kujiachia ni kama tulivyo leo.
Mkutano huu wa walimu wastaafu umeweza kuwakutanisha walimu wastaafu zaidi ya 100 wa halmashauri ya Meru, ambapo wameweza kuzungumza mambo ya maendeleo ikiwa ni pamoja na fursa ambazo zinapatikana baada ya kustaafu. Kutoka katika wilaya hii ya Arumeru iliyoko mkoani Arusha, mimi ni Elihuru Machao.